Katika spoti, mabingwa mara tatu wa Ligi Kuu ya soka ya kinadada Thika Queens wanaimani kuwa watarejea kwa kishindo msimu ujao baada ya klabu hiyo kuhitimisha msimu wa mwaka huu katika nafasi ya tano.
Hitimisha msimu wa mwaka huu kwa alama 33, pointi 19 nyuma ya mabingwa Vihiga Queens. Klabu hiyo iliandikisha matokeo mazuri katika mkumbo wa kwanza, lakini ikasuasua katika raundi ya pili, matokeo yaliyotokana kuumia kwa wachezaji muhimu kwenye timu hiyo.
That has led to us like to a place to go like for now. Yeah, so many draws and some of the lose ndio imetumake to a place to go.
It has been a big challenge to me and to my team because the position they are, not their position, but coming next season, I'm well prepared. I'm going well with the injury, and I know that all is well, and I'm fully prepared.
Wendy Achieng ambaye alifunga jumla mabao 17 na kuibuka mfungaji bora wa pili msimuni alidokeza kuwa matayarisho mema kabla ya kung'oa nanga kwa msimu ujao yataisaidia timu hiyo kuwafikia matokeo mazuri.
We'll have a good preparation and as well plan very well and do better as we did this season.
Kutokana na mchezo wake mwema msimu huu, Wendy atawania tuzo mchezaji bora pamoja na mchezaji wa Bunyore Starlets Irene Madalina na Anita Namata wa Vihiga Queens wakati wa tuzo ya ligi hiyo ya wanawake.
It is not all about me, it's all about the team. And also I'm happy that we are recognized for our individual efforts. We don't take it for granted. We are happy for the ceremony that is organized by the FKF. So we just look forward to how it will go down.
Thika Queens imeshinda taji tatu ya ligi hiyo huku mara ya mwisho ikiwa ni msimu wa mwaka 2020-2021.